Habari zenu, najua bado watu wanasubiria kwa hamu matokeo ya darasa la saba. Na tukiangalia kwenye website ya Baraza la Mitihani bado tunaona kwamba matokeo hayajatoka. Kama unavyoona katika news hapo, news ya mwisho bado ilikuwa ni ya tarehe 5 Novemba na leo hii ni tarehe 21. Lakini kama mwanzoni tulivyosema katika video hii, ili kuona matokeo mbalimbali, na sisi tuna focus matokeo ya darasa la saba, inawezekana tukaja kwenye results, ukaangalia primary schools leaving examination results, utaona hapo kwamba kuna matokeo ya miaka ya jana, mwaka jana, mwaka juzi na miaka mingine iliyopita. Na hapo ukiangalia ndo matokeo ya shule mbalimbali kutokana na mikoa ambayo vijana wamemaliza shule. Utaona wilaya mbalimbali na utachagua actually wilaya ambayo kijana alisoma, na from there unaweza ukapata matokeo ya shule mbalimbali. Kwa huu ni mfano wa shule ambayo vijana wake wamemaliza darasa la saba mwaka jana kama hivyo. Sasa hii sio sehemu sahihi ya kupata matokeo ya mwaka huu kwa sababu matokeo ya mwaka huu bado hayajatoka. Na kwa sababu matokeo ya mwaka huu hayajatoka, labda nichukue fursa hii kukumbusha wazazi kwamba aidha matokeo yatoke mapema au yachelewe, lakini kwa sababu tunajua kwamba vijana wetu wanaenda kuanza kidato cha kwanza mwakani, nadhani kuna mambo ya msingi ambayo ni muhimu kuiangalia. Tunajua kwamba kwa mzazi ambaye target yake si mtoto wake akasome shule ya serikali, kwa yeye sasa hivi tayari kashaamua kijana wake aende kusoma shule gani, na anajua shule nyingi zishafanya tayari mitihani na kuamua ni vijana gani ambao wataendelea nao mwakani. Sasa inawezekana baadhi ya wazazi, hasa hao walio wengi, wanasubiria matokeo haya kwa sababu matokeo haya ndio yataamua vijana wao waende kusoma shule gani. Sasa bila kujali kwamba mtoto wako ataenda shule ya serikali au ataenda private schools, nadhani ni muhimu kufanya baadhi ya majambo ili kuandaa vijana wetu wawe tayari kukabiliana na kidato cha kwanza mwaka 2024. Kama nilivyosema, matokeo hayajatoka kama tunavyoona kwenye website ya NECTA. Hii sio sehemu ya kufocus. Sehemu ya kufocus ni nukta zifuatazo. Ikiwa kijana wako amesoma English medium, most likely English sio tatizo kwake. Kwa hiyo yeye atatakiwa focus kwenye masomo mengine ambayo atakuja kuyasoma mwakani 2024. Lakini ikiwa mtoto wako ana shida ya Kiingereza, kwa maana kwamba ametoka kwenye Swahili medium, ni muda muafaka sasa wa kufocus kwenye English course ili aweze kumaster lugha ya Kiingereza. Ndugu wazazi, tukifanya hivyo watoto wetu watapata msingi ambao utawasaidia kwenda kuanza sekondari vizuri. Lakini kama nilivyosema, ikiwa mtoto wako hana shida na Kiingereza, basi ni muda wa kufocus kwenye masomo mengine ili pia aanze akiwa anajua kwamba masomo hayo at least yako katika mtazamo upi, yana mwelekeo gani. Lakini ni muhimu pia kutengeneza awareness kwa vijana wetu kwamba level inabadilika. Level inabadilika kwa maana kwamba wanatoka shule ya msingi sasa na kwenda shule ya sekondari. Kwa hiyo sekondari masomo yake yako tofauti na ni mengi zaidi. Vijana wa kidato cha kwanza wanasoma mpaka masomo 12. Najua pia kwamba mfumo mitaala itakuwa itabadilika taratibu taratibu, lakini kwa sasa hivi hasa tukiangalia 2024 lazima tukubali kwamba bado focus ipo kwa Watoto kuendelea kufundishwa masomo yale yale ambayo walikuwa wanafundishwa mwaka jana. Kwa hiyo ni muhimu wazazi kuwasaidia watoto watambue kwamba wanaelekea kwenye safari ambayo ni ndefu ya miaka 4, safari ambayo foundation yake itatengenezwa kwenye siku hizi za mwanzoni kabla hata hatujaanza mwaka 2024. Tukifanya hivyo, watoto wetu tutakuwa tumewasaidia, na bila kufocus kwenye matokeo ya darasa la saba, bado watakuwa wamejengewa msingi na hatimaye msingi huo utakuwa umewasaidia kuanza vizuri mwakani wakiwa wanajua safari gani ambayo wanaiendea. Kama ni mpya katika channel hii, naomba usubscribe ili uweze kupata mengine mengi. Utagundua kuna videos nyingine za hesabu, lakini pia video nyingine tu ambazo zinazungumzia mambo mengi kwa ujumla ambayo yanahusu elimu. Mpaka muda mwingine, niwatakie kila la heri. Peace to all of you.